Na kwani Agatha ako wapi?
Mimi hata nashangaa. Unajua kwa hii chama Agatha ndo anafikanga wa kwanza.
By the way, unajua hajaichelewa.
Mimi hata siele. Gocha. Speaking of good morning. Agatha! Happy New Year. Agatha. Jamani, kwani umetoka Russia? Why are you so cold? Okay, najua nasikia vibaya juu amechelewa. Tunawe tukule tuendelee. Angalia nimetayarisha nini? Mambos.
Hey.
Hapo mtavisemea, mimi sitakula, sina appetite.
Agatha katekula matumbo.
Nashangaa Agatha na matumbo ndo favorite yako. In fact, unajua mzee wake akimtongosa, alimtongosa na matumbo pale Bama kwa night.
Vile mnaniona hivi sijakula for 2 weeks.
Lakini yenyewe yake hata umekonda.
Inaonekana.
Wapi?
Hapa
Ni nini?
Onesmus.
Amekufa.
Awinja.
Oh, fumes, pardon.
Si hata nyinyi mnajua kila kitu nafanyia Onesmus. Si kupika.
Hata wachana na mambo ya upishi. Umesahau juzi umemnunulia good TV, TV kubwa hivi.
Hey, imagine.
Can you imagine? Onesmus ako na uhusiano na msichana nje ya ndoa.
No way!
Yes way.
Hapana!
Awinja kaa chini.
Huyo mwanamke ako kwa kwaya, kwa kanisa tunashiriki pamoja. Ama ni vile mimi ndio sijui kuimba ama.
Kuimba nayo.
Kuimba naye hujui. Hata ile siku ulituita nini harambee kwa kanisa yenyu, uliimba vibaya.
Ile mpaka ule mama wenyewe alipoteza masikio. Anasema tu yeye anasikia tu ndindi alimharibu ka. Oh, pole.
Pole. Sasa utafanyaje? Utakuwa single kama mimi?
Mambo ya Onesmus nimenawa.
Haya basi raundi tuambie umenawa na sabuni gani ndio tujue hutamrudia kabisa, kwa sababu umekuwa ukinawa miaka nenda miaka rudi, unanawa unamrudia, unanawa unamrudia.
Kwanza kama hukumwacha ile ya kwanza. Ya kwanza si ni ile yenye Onesmus alichukua simu yako akaiba pesa yetu ya chama.
Ah, hiyo haikukuwa ya kwanza. Unakumbuka kama amenunuliwa ile nguo ya kitenge ya maroon, akaenda nayo kanisa, guess what? Kufika huko kwa kwaya akapata msichana wa kwaya amevaa nguo same same, kufumba na kufumbua, wote wamenunuliwa nguo na Onesmus.
But hiyo si ya kwanza. Hiyo hata inakuja after ile ya pili yenye Onesmus alimtoa kwa gari hapo mbele akamwambia ende akae nyuma, matron kwa kanisa akaekwa mbele.
Fani una confuse. Hiyo alimuacha ilikuwa mara ya kwanza, na unajua nini ilikuwa imefanyika? Aligundua ya kwamba Onesmus akiwa nje anatoanga pete ya ndoa, alafu akirudi usiku masaa za mbwa anafaa.
Awinja, wewe una confuse na ile time yenye yeye na Onesmus waliachana for 3 months.
Hiyo ya kuachana ya 3 months, nakumbuka vizuri sana, ilikuwa ile wakati mama mkwe ali
Banis, Banis. Banis, hii maneno yote ulijuaje? Awinja. Mimi nikikwambia maneno nilikuwa najua wewe ni rafiki. Nilikuwa nakwambia maneno kwa sababu nilikuwa najua utanielewa zaidi, kwa sababu wewe umeolewa kama mimi. Hey, kumbe ni kunianika.
Usikuwe hivyo.
Hajaolewa.
Woman is to earn.
Hai. Awinja, mimi hata kitu inaniuma ni ati.
Pata kitu, acha mambo mengi.
Lakini Awinja, shida yangu hata sio hiyo. Unaambiana mambo yangu kwa mtu mwenye hajaolewa. Hapana, hiyo ni makosa.
Lakini si ni mmoja wetu na ako kwa chama shule.
Hapana, lakini hajaolewa.
Hey.
Lakini mwenyewe nimekuwa nikibeba ufala.
Kumbe unajua
Ndio tunakuambianga Agatha, jipende.
Hii mwaka new year new me.
kuloko safi.
Bas.
Na kitu nikatamu.
Ona. Amenja.
Acha nibakishe. Nipeleke Onesmus wangu.
Wewe.
Umeanza usafi?
Hata usijisumbue Turu.
Oh.
Hapa mtatoshea. Wacha nikwambie, hawa mama hii chama yetu wanakwanga wananitegemea, hawawezi function bila mimi. Mimi ndo chair lady, mimi ndo chairman, mimi ndo treasurer. Mpaka saa zingine naambia Kim, mzigo ni mingi, nisaidieni. Ati hapana Awinja, we can't do this without you. Hey Jack.
Mwa, mwa, mwa.
Ama mjui hiyo Aisha CP hata wais. Hey, leo mmechelewa wapi?
Hey.
Traffic was so crazy yake.
Na imagine mimi sijaona hiyo traffic, hata ni Onesmus amenidrop.
Kwani Onesmus kampuni inamkubalisha kuzurura na gari ya kampuni mpaka weekend?
Lakini hatujakuja kuongelea Onesmus leo. Nikitoka hapa nafanya nini? Ninunue mboga, nidondoe, nipikie Onesmus.
Na si uko na house help, anaweza tu dondoa.
Kama kuna kitu Onesmus atajua ni mkono yangu.
Hata mimi nilikuwa hapo nilikuwa nasema Osoro anaweza kujua mkono yangu sahi yako wapi.
Umesha heal by the way.
Niko sawa mchana, lakini usiku
Kana kuchemkia.
Utakuwa sawa, sisi watu single hatujakufa.
Koloko ta tukoloke.
Akitune tu kwa point.
Kabla tuchaingia kwa point, oops my part, wacha ni introduction. Huyu ni kasini yangu wa karibu kabisa. Turu asalimie.
Hai.
Hi Turu.
Hi.
Hawa ndo wale wa mama wangu wa chama sasa. Nyanya yake alikuwa nyanya ya babu yangu. Sasa babu yangu alikuwa nyanya yake upande ile babu yangu ameoa.
Ni wa karibu.
Ah, ni sawa, ni vizuri kumuona.
Sawa, sasa si tuende kwa point.
Tuanze, tuanzeni.
Before tuanze.
Usikuwe na wasiwasi, huyu ni familia, wacha akae tu.
Ni nini mna beat around the bush? Wewe umesahau kitu ulifanyaga sasa. Ukapata Onesmus kwa nyumba yake, ulisema aje utafanya mkutano mpaka Onesmus atoke?
Alikuwa mwanaume, huyu ni mwanamke.
Na plus.
Hapana.
Enza, Duru, tulicho. Siasa. Na usifuame mgeni. Huyu ni ule alikuwa ameenda ng'ambo Gulf. Sasa huyu akienda kazi huko Gulf, aliacha bwana yake na watoto 7. Akafika huko Gulf. Simu yao hata alikuwa anashika. Hata ndururu, hakuna kitu alikuwa anatuma. Naye Mungu ni nani? Mdosi wake akawawa. Vile alirudi huku nyumbani, akapata bwanake ameshaoa bibi mwingine. Sasa hana makao, mimi ndo nimemweka hapa, si mnajua.
Unajua mimi vile nimemwona nilikuwa nimeogopa, nilikuwa nafikiri ni vile ulituambia mamake anakuwaga mchawi.
Hapana, huyu sio huyo kasini yangu. Huyo unasema alikuwa mtoto wa Auntie Gladys, anaitwa Phoebe. Sasa huyo, hata umenikumbusha mbali. Sasa unajua huyo alikuwa huyo auntie yangu alikuwa anataka huyo mtoto wake Phoebe ainherit hiyo uchawi.
Kwani unainherit uchawi?
Hiyo ni special, huwezi kupewa tu fwa.
Hey.
Sasa hii siku Auntie Gladys ameamka, akaambia mtoto wake Phoebe, nataka usafishe hii boma, kuna mgeni anakuja. Na uhakikishe umepika uji kwa sababu huyo mgeni anapenda uji na isikuwe moto. Hakikisha hiyo uji imepoa na uweke wapi? Chini ya kitanda. Phoebe hakuuliza maswali. Auntie Gladys akafanya nini? Akatoka, akapika uji. Shida ni hakupoesha. Kaiweka wapi? Chini ya kitanda. Na akatulia. Muda sio mrefu akasikia huko nje kuangalia, akaona gunyoka
Ui.
We?
kubwa.
We wacha.
Kubwa.
Ile ulituambia ilikuwa inavaa.
Ah.
Ilikuwa inavaa herini kwanza, zilikuwa sahi kala.
Hey.
We usikompare na zangu.
Phoebe akajificha nyuma ya mlango, nyoka nayo ikaingia, kaanza kutawala sitting room. Hapo ndio Phoebe akajua kumbe huyu ndio mgeni. Mimi nawaambia hiyo nyoka ikapita sitting room ikaingia wapi? Chini ya kitanda.
Wow.
Kumbukeni hii uji haikupoeshwa. Orlando akakunywa ile uji, akatoa mlio kali. Kwa sababu gani? Ile uji ni moto, na hata nyinyi mnajua uji haipoingi haraka. Inakudanganyanga hapo juu ya kikombe, ukivuruta ukiendelea inakuchoma.
Ah.
Na nyoka ipendi vitu moto.
Haipendi. Ikawawa. Vile Phoebe alikuja kuangalia hivi ile nyoka, naye akakuwa mwenda wazimu.
Oh, poor.
Hata sahii anasungukanga hapo Luanda. Kwa nini? Kwa soko.
Oh no.
But hebu nikuulize hii mambo ya familia yenu. Wewe unaweza inherit uchawi?
Si ni vile ilikufa, hata si ninge inherit.
Ni sawa.
Agenda ya leo ilikuwa additional money from the money that tunalipanga. So 3,000 on top the money that tunalipa. Me, I'm very okay with it.
Mmesahau mimi nimechukua namba 2 kwa hiyo chama. Hiyo ni kumaanisha sasa nitakuwa natoa 6,000 on top ya ile kitu tunatoa.
It is just
2.
Oe.
3,000.
It's just kwako. Mimi kwangu sio just.
Hiyo itakuwa mingi kwake.
Ah, but lakini mimi niko sawa. Niko sawa na hiyo 3000.
Hata mimi ni okay, tunaweza hata vote.
3000 pia ni kitu ya kushinda kama umenungunika umepiga mkelele.
Agatha, wewe wacha kudanganya wenzako. Kama ni wewe tunajua vizuri Onesmus na nakuwekeanga pesa zako zote. Utatoa pesa ya kutopa 3,000 ya chama. Kama ni ule slay queen wa nini wa kujibleach ule. Huyo naye amekopa kwa Awinja pesa, amejifanya ndio bank yake. Lipa Awinja pesa yake, ajaribu kusaidia watu kwa village. Ikikuja ni huyu kalewa huyu wa katikati huyu. Wewe utawezaje kucheza chama? Utasacrifice pombe ndio ucheze chama?
Awinja.
Kati, unaenda wapi? Wewe unajua sana vile Onesmus uniwekea pesa zangu, si ndio?
Mimi nilikuwa napika huko kwa bedroom. Sorry, nilikuwa napika huko kwa jikoni.
Wajui.
Nikawacha simu yangu hapa kwa meza na WhatsApp ilikuwa wasi. Akaingia kwa group yetu akaona hizi vitu tukiongelelea.
Tunakuwa
Wewe kwa hiyo WhatsApp hukusoma zako zenye anashindanga kikusengenya kwa hiyo group. Do you know alituambia tangu kuja hapa kwake kazi yako ni kuamka saa 4 na hata Huwezi osha vyombo, kazi ni kuamka na kujipaka makeup mbaya.
Hey.
Unakula sahani tatu mpaka anaficha chakula zingine chini ya kitanda. Hizo hukusoma.
Siri za familia unakuja kutoa kwa chama AWINJA. Hao hata ukigonjeka saizi watakusaidia na nini? Wanajua kweli. Nyoka ya Auntie Gladys Orlando ilikuwa imekukosea nini?
Watu wa nje hawatutaki. Hata wewe unajua vizuri sana sisi. Hizo vitu zote wanasema ni uongo. Mimi sijawahi kusema ati au wanasema ati mimi nimesema uliacha bwana na watoto saba. Hiyo ni uongo, hata wewe unajua hivyo. Au watoto sio huo bwana, si kila mtoto pale ako na baba yake.
Hebu tuendeni.
Na hata si kwa nini nataka ningekuwa nishapikia Onesmus wangu.
Hii ni family matters. Yeah. Agatha, wacha nikuache.
Siku ingine uniombe pombe.
We shall revisit.
Alisoma uwezi. Sis, Duru, hata wewe unajua vizuri sana. Blood is thicker, is water than Zika.
Shida yako tu ni nini yenye huwezi kaa na maneno kama umetulia kwa mdomo?
Lakini nisikize.
Nimekutegemea. Kwani ni nini huwezi sema?
Ah, si unisikize hata wewe kwenda huko. Mimi hutakuja kwangu na unisomee nikiwa kwangu. We kwanza hata huna makao.
Ungeniambia unitaki.
Uko hapa unakula kama mchwa mpaka unafanya naficha chakula. Nikificha chini ya kitanda tena panya inakula.
Hiyo mdomo yako imefanya huwezi ishi na mwanaume. Wewe
Nani amekwambia nataka Bwana? Mimi niko na Bwana Yesu.
ungenyenyekea uolewe, unazeeka.
Naseeka kwa nyumba yangu. Wewe unaseekea wapi? Unaseeka una makao, sikuata. Ng'ombe za Masai wewe sasa ndio ng'ombe za Masai, unasurura surura kama kuku inataka kutaka. Alafu unaniambia hapa tafuta Bwana. Bwana, niko na Bwana Yesu. Kumbafu.